Siku moja uone photosynthesis in animals nini ya photosynthesis inakuwa kwa animals ama plants vile inafanyika kwa.
Ah! Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Wanataka Aki.
Wow.
Hiyo ni kali.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo
Mbona unaita sistangu babe?
sijamuita babe.
Kwani
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
halo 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 halo. Lokoboko. Maasai Lenana, jamani, haki mtanisamea kwa leo na sauti yangu imeleta furugu pole kidogo, lakini mtanisamea kwa leo. Ndenda nikunywa majinja pale, nikunywa maji moto kwa wingi. Alafu next sasa nikirudi, at least nikuwa sauti iko sambamba, iko fresh barida. Sasa nikabonga vile mnataka. Mnavyonitazama hapo leo. Tena nimekuja pande hii sababu daktari, mimi lazima nifuate masharti ya daktari, sababu aliniambia kwamba hakikisha kwamba wakati hiyo pesa imerudi unaita pande hiyo, nikuje ni confirm kama hiyo pesa imerudi, yeye mwenyewe confirm na mambo yake basi. Alafu kuna kitu alikuwa anataka kutuambia. Sasa nilikuwa nataka kujua anataka kutueleza nini, alafu ndio atupatie mwelekeo. Unajua yeye ni baba yetu, lazima atupatie mwelekeo, tujue tunafanya namna gani, anatupanga aje, basi ndio tuone what next.
Masai, asante kwa kazi nzuri.
Yes, daktari. Shukrani sana daktari.
Nimefurahi tena kukutana hapa. Umeniambia kuna mambo imeharibika mahali.
Madaktari, ile mtwangano imekuwa pande hii. Nimerushwa rushwa hapa kama gunia ya viazi.
Kama vile nakumbuka nilikuambia wadui ama adui mkubwa anatoka kwa familia, na ule mama acha wachana na hii familia.
Yes, daktari, ni kweli.
Hii furukano umeona hii ni kidogo. Ile nikikutabiria saa hii yale mama, huyo mama anapanga, unaweza shtuka, ama hawa wanaweza shtuka saa hii, hata waende wamkamate wamunyonge. Lakini siku hizi watu watumii nguvu, tuende pole pole, tuone mwisho watapata chenye wanataka, ama tutajua vile hii familia inasimama tena.
Yes, daktari.
Sasa mambo ya pesa, umesema umerudishiwa pesa ngapi madam?
250.
250 ama 150?
Amerudisha 250.
250. Lakini bado balance kubwa sana.
Bado pesa mingi sana. Hata nusu haijafika, hata half haijafika bado.
Nikwambie kama mjamalizana vizuri uniite, na mimi bado sitachoka kuwafanyia kazi.
Nashukuru sana.
Kijana, hiyo balance unapanga namna gani? Mbona pesa iko lakini unaendaenda hivi?
Mimi sina pesa. Pesa yenye nilikuwa nayo ni hiyo yenye nimempea.
Pesa kama iko mbona usipeane watu wafanye shughuli zingine?
Nimemtumia yenye nilikuwa nayo.
Juu wewe pia uko na mambo yako, mara huku mara huku, sasa hata ieleweki. Unajua pesa hata ingekuwa unakula na mtu mmoja useme ni yake, ufanye miradi yenye inaonekana. Sasa hii kuhangaika hangaika, unajua itakuletea shida bure. Ni kama hajafuatilia kazi yangu. Masai, fanya namna gani?
Sasa unajua alikuwa amesema kwamba ila amepana 250, alafu amesema ila balance anapana mwezi tatu, na Mwenda amekataa, amesema hataki mambo ya mwezi tatu. Yeye amesema anataka pesa yake as soon as possible, sababu anajua mass construction upande wa kwao. Anataka kuwekea mamake nyumba hata kama ni room moja ama room moja na nusu pale, basi ka kitchen pale anahitaji kuweka kuku tusungura pale, na anahitaji pesa. Na sasa huyo kijana ameanza kusema kwamba ati amdunge mwezi tatu. Sasa najua anapiga hesabu kungoja mwezi tatu, Na sasa hii ile pesa yako nayo ni kidogo, amesema hapana. Sasa ndio nikasema acha ni kuinvolve wewe mwenyewe utuambie hiyo pesa nafaa kurudisha hapo kwa period gani? Hii.
Hiyo pesa nataka within 3 days ikuwe imepatikana, la sivyo utakiona chenye hujawahi ona.
3 days hiyo, sasa 3 days natoa wapi na sina kazi?
Hiyo nimekupromise tu. Unajua sasa tunaongea kama marafiki.
Kama marafiki.
Hiyo siku nikiweka sura ya kazi utanichukia. Tunaelewana ama bado una complain mahali?
Siku 3 wenyewe mimi siwezi pata hiyo pesa.
Mimi napeana siku 3. Hiyo pesa ikuwe imerudi. Sitaki nifanye mambo uanze kunilaumu useme daktari, oh sijui nini. Utanitafuta siku moja unikose. Sometimes na saamua nipotee wiki mzima na wewe labda kuna mambo ambayo hayakuendei vizuri. Madam, bado unapenda huyu kijana?
Abe.
Huyu kijana bado ni mkora.
Mimi unataka ninyonge niue alafu nizike pale barabarani watu wawe wanapita na kanyanga maiti yake.
Wewe si naona unampenda lakini hujui unapenda nini. Nyinyi mnapenda ama uliona nywele? Unapendea nini hii kijana hii? Na atakuingiza kwa shida yenye hujawahi ona.
Mi daktari, mi wewe sasa huyu hadi saa hii mi nataka ninyonge. Nipe tu ruhusa ninyonge alafu nizike pale.
Unajua kijana si unamuona tu hivyo hujui mambo yake. Naweza kukuchambulia kijana saa hii unaweza shtuka. Nikuchambulie kidogo tu.
Mhm. Mhm.
Huyu kijana ameua watu wawili na wewe ni next usipochunga. Mimi nakupea tu warning mapema. Kijana, si uko na kesi?
Na jampasi.
Hiyo kesi ni inahusu mauaji. Hata kama ulihepa hepa ukakimbia kimbia, lakini ichaisha.
Unaona hata ukimwongelesha anaangalia chini sababu anajua na ukweli.
Naweza kukuchambulia kijana, we ndio next.
Unataka kuolewa na jampasi.
Ameua watu wawili. Fuatilia utaniambia. Hiyo najua amekuficha hawezi kuambia. Kesi ingine
Zingine hata kama
na si moja.
Mhm.
So we uko na bahati sana. Ni ile mmeelewana, hata ungemkataa angekupaka na hakuna mahali ungempeleka.
Mama.
So na unapenda mtu mwenye hujamjua vizuri. Fikiria vizuri sana. Unaona sister yako sasa ameanza kuwa na msimamo. Wewe upatela ung'ang'ane usimamishe boma, unatenganisha boma hata kama kuna mikosi pia imewekwa mitego kwa boma, lakini vitu zingine huwezi laumu sana.
Mhm. Mhm.
Unaona kijana, nikusaidia ama nikuangamize?
Huu tumuangamize tu.
nyamaze.
We nyamaza, mimi naongea na daktari. Mbona mdomo mkubwa wewe si uko huko sinyamaze? Muuaji mkubwa, muone katili aliyejeuli.
Na wewe utaangamizwa na nini? Juu umetumia pesa yangu.
Mi ukitaka si uniangamize, kwani naogopa kufa? Hadi mama ni mtu na amekufa.
So kila kitu
Usinikumbushe mama wewe.
Sasa ndo unauliza.
Masai, hii familia si kupenda kwao wafurukane hivi. Ule mama mchawi huyo pata hajawachana na nyinyi bado. Kuna madawa ameweka kila kona, na nisipong'ang'ana mapema kuna shida tunaenda kushuhudia hivi karibuni. Inafaa mujipange, munirudishe kwa boma. Kuna kazi inafaa niende nifanye huko, ndio huyo mama akuja aombe msamaha. Bure hakuna hiyo dawa, bata anajifunia, anaona hamutamuweza. Unaona, hata saa hii mjui ile yako wapi,
Alisema ameenda nyumbani.
amujui, ndio nawaambia amujui ako wapi saa hii. Ameenda Kitui, ako Kitui saa hii.
Alafu Mwende, nilikuwa nimekuambia kwamba tunahitaji kuonana na baba na sijaona baba, kwani ako upande gani? Sababu nilikuwa nafikiri mtakuja na baba leo. Hata daktari alikuwa anataka kuona baba na hajamuona leo.
Yeah, ilifaa mukuwe na baba hapa.
Baba kuna safari alipata asubuhi, alituka tukuje na yeye. Lakini sasa kuna safari alipata asubuhi na lazima angeenda hiyo safari. So next time tutakuwa na yeye.
Kwa hivyo mi nataka nikueleza ya kwamba ile siku tunakuja kwa boma na daktari akuje kutengeneza boma.
Inafaa baba akue, yeye ndiye inafaa tupee mwelekeo.
Ni sawa, hiyo nini atakuwa.
Juu hata hiyo uchawi siwezi ng'oa kabla baba hayuko.
Baba atakuwa, hata alikuwa akuje leo, alikuwa akuje.
Kwangi vizuri.
Ni hiyo.
Huyu daktari si ni binadamu?
Yes, na binadamu, kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Daktari wameanza kukuchambua pande hiyo, unasikia vile anauliza maswali.
Huyu kijana si ati ni mchezo huyu kijana.
Ati
Mimi nikianza kazi yangu tu kijana rasmi utanichukia. Hiyo makesi. Na mimi nakupromise ukicooperate vizuri nitakusaidia. Hiyo kesi itakupeleka vibaya sana, utamaliza vibaya. Na kama bado uko serious unataka mrembo mmoja hapa, utaniona kando tuzungumze baada ya kukilia madeni.
Simtaki.
Unaweza sema angalau kuna furugu bata hapa, maelewano yameisha, mapenzi imeisha. Mapenzi imeisha huku, imeisha huko. Sasa sijui tutakimbilia wapi, ama tutaongea kando, pesa iko utarudisha kwa roho safi, nijue vile nitakusaidia. Sitakuachilia hivyo. Sinanga ubaya, hata mimi ni mzazi. Nyinyi naweza wafanya counseling mzuri na niwasaidie, siku moja unikumbuke.
Haya.
Unakaa innocent lakini ni hatari. Ama unaniwasia nini?
Daktari, ile kijana ile swala ameuliza hapo, inaonekana kuna vile kuna mahali amekuweka kwa bracket mahali, sababu unaweza toka nje akupige ngeta pale. Lakini si unajua ni daktari huyo, ukimgusa mwenyewe unakauka kama miti.
Mimi nimeshamsoma tayari. Hakuna chenye anaweza fanya. Umewahi kula nyasi siku moja? Uone photosynthesis in animals, nini ya photosynthesis inakuwa kwa animals ama plants, vile inafanyika kwako. Watu waanze kusoma photosynthesis sasa igeuke ikuwe photosynthesis in animals. Utajisikia aje? Hiyo ni
Tumalize hii kitu tuende.
hapo ndio utajua kweli dunia iko. Dunia inakukataa. So 3 days hiyo pesa ipatikane.
Ni ngumu.
Mambo ya ati ya mwezi sijui nini, hakuna pesa iko.
3 days ni ngumu.
Acha kukatalia pesa wenyewe.
Sina pesa. Hata wewe unajua mwenyewe sina pesa, nimekuwa nayo ni.
Pesa iko. Na kama haiko na mimi naona iko, najua vile nitafanya. Najua kuna mama mahali siku moja nilimfanyia kazi.
Si basi wewe uende utoe.
Masai, hii kazi bwana si rahisi.
Najua daktari.
Hii kazi si rahisi. Kuna mwenye aliniambia, oh, kuna mtu amekatalia deni yake 800,000. Nikamsaidia pesa ikarudi. Kurudi pap, akamea, akasema oh, hiyo pesa oh, sijui nini nini. Nilifanya hiyo pesa ikarivasiwa. Mpaka sasa ananitafutanga anipati. So ukisema haiko ndafanya ikosekane ndio nitafute. Mahali iko uende uikose.
Okay. Sawa daktari, nafikiri kwamba kama ni mtu wa kusikiliza maneno amesikiliza maneno, na kama ni mtu ambao unajua daktari ile punishment alikudunga, kama ulishika kwa mkono ukasema wei, sitaki sana nirudi pande hii, basi now is upon you. Anyway, my friend, mi nawapenda sana. Thank you for support. Thank you for following me for Maasai Lenana Lokoboko channel. Na jamani, mkinifikisha hata 50K subscribers mtafurahi sana, sababu najua napendanga vile mnaniambia pale kwa comment, Masai tunapenda vile unafanya mambo hii mambo hii. Na jamani, mimi nawashukuru sana. Till next time jamani, mimi nawapenda sana. Pick up.